Mazito na anayafanya, mpeni ushirikiano. Mpeni ushirikiano. Uongozi sio nguo. Najua kuna wengine kila tukizungumza hapa anamwambia mwenzake, angalia yule anazungumza nini. Sikizeni niwaambieni kweli, uongozi ni maisha. Ukipata kiongozi bora atakusaidia kwa namna moja au nyingine katika maisha yako. Ukipata kiongozi ambaye unamshabikia sasa hivi kwa sababu kutakuwa na kitu, baada ya hapo umuoni. Umuoni. Mimi ukiniambia niipige hesabu mara nilizokuja katika kata yenu kutembea na kuangalia miradi na kero za wananchi, vitabu vyote hivi vinasema, kwa sababu kila nikija na saini. Kuna mitaa mingine ukienda kule utakuta signature yangu, lakini cha msingi ni kwamba kinachotakiwa ili tupige maendeleo, tupendane. Na mimi nakushukuru sana, umejenga upendo mkubwa sana katika kata hii, na kuna ushirikiano mzuri sana kati ya chama na wewe. Nimenayo taarifa hiyo, Mungu ajalie yaweze kuendelea. Mimi nitakuwa na mkutano wangu, huu mkutano ni wa mheshimiwa diwani. Nitakuwa na mkutano wangu, mkutano mkuu, ili kuja kuwaletea ilani ya kipande kilichobakia. Nilifanya mkutano mmoja miaka mitatu baada ya kuchaguliwa, na sasa kwa kuwa tunakwenda mwisho wa muhula, lazima nitakuja kwenye kata yenu kufanya mkutano mkubwa mmoja. Nataka niwaambie niko na nyie, tutafuta utaratibu huo, tutajua utaratibu utakavyokuwa. Mungu akijali, leo tumalize utaratibu kwa mheshimiwa, na siku atakapopanga mpango wa kuja kuwatembelea, akiniambia nitakuja na mimi niwatembelee.
Kamoni tena. Ndugu mwenezi ambaye unamwakilisha mwenyekiti leo hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu mwezi wa 10 tunaenda kumchagua rais, tunaenda kumchagua mbunge na tunaenda kumchagua diwani. Sasa sisi tulioko humu ndani wote ni wana CCM. Muda huu ni muda mwafaka wa kuhakikisha tunaimarisha mshikamano, tunaimarisha umoja, ili inapokuja Oktoba basi chama chetu kiweze kushinda kwa kishindo katika maeneo yote. Naomba nikuhakikishie hapa na wajumbe hawa wote kwamba ofisi yangu ya diwani kwa muda huu uliobaki nitahakikisha ushirikiano nilioanza nao mwaka 2020 unaendelea mpaka kipenga cha mwisho kitakapopulizwa, kwa sababu kazi ya watu ni lazima uifanye kwa bidii na watu unaowafanyia kazi waridhike. Na hilo naomba niwahakikishie, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nafika kwenye viwango mlivyokuwa mnavitarajia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.